السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika ya mwanadamu ikiwa hayupo tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake. Siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema msemaji, ta'si al-ilaha wa tudhhiru hubbahu, la'amri hadha fi al-qiyas ba'idu, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Unamasi Mwenyezi Mungu huko unadhihirisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu, unadhihirisha kwamba wewe ni mtu wa Mungu, wakati unamasi Mwenyezi Mungu kwa siri. La amri, bali ninaapa ya kwamba kuiga kwako ucha Mungu huo ni jambo ambalo lipo mbali kabisa na swala la akilini. Lau kama mapenzi yako juu ya Mungu yangelikuwa ya kweli, basi ungemtii Mwenyezi Mungu. Hakika siku zote mtu mwenye kupenda kwa yule anayompenda lazima amsikilize na amtii. Ima maudhui ya khutba yangu ya leo, kwa wale ambao wapo sambamba na mimi, leo ni Ijumaa ya tatu, tunaishi na waziri wa pili wa Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, waziri wa amani katika serikali ya Mtume Muhammad, waziri wa uadilifu katika ukhalifa wa Abu Bakar as-Siddiq, Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ndugu Waislamu, kama mnakumbuka, tulikuwa tukizungumzia uadilifu wa Sayyidina Umar, lakini innani mahma hawaltu wa hawaltu falan astati'a an a'bura bahran abarahu al-Faruq radhiyallahu anhu. Hata kama nitajtahidi vipi mimi au asiyekuwa mimi, hatutoweza kuvuka bahari ambao amepata kuvuka Sayyidina Umar.
Tutajitahidi kumgusa Sayyidina Umar, lakini hatutoweza kuelezea hata robo ya sifa zake. Niliwachagulia pointi kama 8 zinazomgusa Sayyidina Umar. Siku ya leo nimebakisha pointi 2. Lakini kabla sikutaja hizo pointi 2, hebu twende moja kwa moja kwa yule bibi kizee mwenye wajukuu zake watatu ambaye alifunga safari siku ya pili ya asubuhi kuelekea katika ofisi ya Sayyidina Umar kwenda kumshtaki Sayyidina Umar. Ndugu Waislamu, vitabu vya tarehe vimeelezea kisa hiki. Katazame katika kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya cha tafsiri cha sira, kitabu kilichotungwa na imamu mkubwa kabisa katika ulimwengu huu, Ismailu ibn Kathir. Kisa hichi kinapatikana humo ndani yake. Sayyidina Umar moja katika masiku katika kutembea kwake alikuta nje ya mji hema iliyofungwa, kukawa kuna moto unawaka. Akamwambia yule kijana wake, mjakazi wake, twende tukawaangalie wale, bila ya shaka kuna jambo limewakuta. Kufika hapo alimkuta bibi kizee na watoto watatu wajukuu zake, watoto mayatima, wanalia. Sayyidina Umar anamuuliza yule bibi, kipi kinawaliza hawa watoto? Bibi anasema aljuu ya Abdullah, njaa ndiyo inawaliza. Sayyidina Umar akamuuliza, wama hadha alqidru, hili jungu ulioweka juu ya moto kuna nini ndani yake? Yule bibi anajibu anasema, ni maji ya moto, ndani yake nimeweka mawe. Una hikma gani kufanya kitu kama hicho? Anasema, ninawaliwaza na kuwadanganya watoto hawa ili wanyamaze, wasipate kulia, wapate kulala haraka, huku wakidhani chakula kinaiva. Lakini yule bibi akatamka maneno mazito, akasema, wallahu bainana wa baina Umar, na Mwenyezi Mungu ndio hakimu baina yetu sisi na baina ya kiongozi wetu Umar ibn al-Khattab, ambaye sababu ya sisi kupata matatizo ni yeye. Lile neno likatikisa moyo wa Sayyidina Umar, hali ya kuwa yule bibi haelewi kama huyu ndiye Umar. Anamwambia, wama dhambu Umar, na nini kosa la Umar mpaka unasema unamapisa ninamsubiri siku ya kiyama Umar katika mahakama ya Mwenyezi Mungu. Yule bibi anasema, ayuwalli amrana wa yaghfalu anna, kama Umar hawezi kuhudumia raia wote, kwa nini amekubali kuwa kiongozi? Neno likatikisa moyo wa Saidina Umar. Akarudi haraka katika Baitul Mal, akachukua unga wa ngano na samli na asali, akaja akapika yeye mwenyewe. Rawi wa kisa hichi anasema, wallahi nilishuhudia moshi ikipasua ndevu yake tukufu. Alfajiri imeingia, mjakazi wake anamwambia twende tukaswali salatul fajri imefika. Umar anaapa anasema, wallahi sitoondoka mpaka niwaache wanacheka kama nilivyowakuta wanalia. Kumbuka ya kwamba wakati anabeba ule mzigo alimwambia mjakazi wake, nibebeshe juu ya mgongo wangu. Akataka mbebee kama kiongozi, akamwambia unaweza kunibebea mzigo wangu wa madhambi siku ya kiyama? Hili ni kosa langu mimi, nibebeshe. Kiongozi wa dunia katika zama hizo anabeba unga wa ngano na samli na asali juu ya mgongo wake. Ndugu Waislamu, kisha akamwambia kesho asubuhi nitamtuma huyu kijana aje akuchukue, twende katika ofisi ya Umar, mimi ndio wa kwanza kumshtaki Umar kwa haya yaliyokukuta. Yule bibi kabla Umar ajaondoka akamwambia, anta aula min Umara bilwilaya, wewe unastahiki zaidi kuwa kiongozi wa Waislamu kuliko huyo Umar, hali ya kuwa yeye ndiye Umar na mama hamjui Umar kama ndiyo yeye. Asubuhi ya pili imefika, anaingia katika ofisi ya Umar, anamkuta aliyekaa katika kiti cha hukumu ni yeye mwenyewe. Kuliani ana mshauri wake mkuu Ali ibn Abi Talib, kushotoni ana sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad Uthman ibn Affan, washauri wa pili. Yule bibi alipomwona Umar akamwambia taqaddami, Njoo hapa mbele, elezea makosa aliyokutendea Umar na dhulma aliyekufanyia Umar. Leo hii Umar anahukumiwa. Ndugu Waislamu, kipi kilichotokea? Yule bibi baada ya kumwona Umar akaingiwa na haya, akajuta yale maneno makali aliyoyataja jana dhidi ya Umar. Lau kama angemjua kama ni yeye asingethubutu kusema hivyo. Akamwambia, anta ya amira almu'minin, hivi ni wewe ndio Umar mwenyewe uliokuja jana kuyafanya uliyoyafanya? Wallahi sina mashtaka, nimeshakusamehe. Ima kweli kama nilivyokuambia, una haki zaidi ya kuwa kiongozi wa Waislamu kuliko Umar ibn Khattab. Lakini Umar akamwomba Ali na Uthman ahukumu kitendo alichomfanyia yule bibi. Akamwambia, dhulma nilikufanyia niuzie, utaniuzia kiasi gani cha pesa? Umar alikuwa anaogopa hukumu ya siku ya Kiyama. Alithubutu kutoa zaidi ya dinar 2000 kumpa yule bibi, ili mradi kama vile kamsamehe hapa duniani, wakati Umar hakuwa na makosa kama yale. Ndugu Waislamu, hakuna kiongozi baada ya Mtume Muhammad na baada ya Abu Bakar as-Siddiq aliyejulikana kwa uadilifu toka dunia imeumbwa mpaka hivi leo kama Sayyidina Umar ibn Khattab. Alikuwa ana mwimbo wake, alikuwa akipenda kusema, law athurat baghlatun fil iraqi lasalani Allahu lima lam tuslih laha at-tariqa ya Umar. Lau kama mnyama atakwama kutoka Iraki kuja hapa Sham, hapa njiani akakwama au akapotea njia, ninahofia Mwenyezi Mungu asije akaniuliza siku ya Kiyama, kwa nini hukuwatengenezea njia wanyama. Alimaliza uadilifu kwa wanadamu, sasa anataka kufanya uadilifu kwa wanyama. Katazame katika kitabu kinachoitwa Almisku wal-Ambaru fi Khutab al-Mimbar ya Dr. Aidh Abdullah Al-Qarni. Katazame maisha ya Sayyidina Umar, alielezea tukio ambalo mpaka hii leo linapatikana katika vichwa vya watu na limeandikwa kumbukumbu katika vitabu vya tarehe Kiislamu. Sayyidina Umar alipotembelewa na mjumbe wa mfalme wa Roma, ujumbe wa kiserikali umetoka Roma kumfuata kiongozi wa Waislamu, suala la kiserikali. Alipoingia Madina akiwa na mabodyguard wake, anauliza aina qasrul khalifa, hebu nionyeni ikulu ya kiongozi wenu. Wakamwambia hana kasri, hana jumba la aina yote. Nitampata wapi? Akaambiwa nyumbani kwake. Alipofika katika nyumba yake, fawajada baitan bunya min at-tin, alikuta nyumba yake ni ngo mtupu. Kumbuka kwamba yeye ndiye rais wa dunia katika zama hizo. Akastaajabu sana, akagonga hodi. Fakharaja ibnuhu, mtoto wa Umar akatoka, akamuuliza aina al-amir, yuko wapi kiongozi wenu Umar ibn al-Khattab? Mtoto wake anasema iltamisuhu fil masjid, mtazameni msikitini. Wakaenda wakamkosa msikitini, wakarudi, akamwambia iltamisuhu bil Madina, tazameni labda yuko mjini anatembea anafanya shughuli zake. Akawa anashangaa, huyu ni Umar tunayemsikia, aliyetikisa dunia, aliyeumiza vichwa wafalme. Akatafutwa ndugu Waislamu, akakutwa amelala fofofo, usingizi mzito kabisa, chini ya mti peke yake, hana bodyguard wa aina yote, na fimbo yake iko kushotoni kwake. Alitamka maneno ambayo yanastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, maneno mazito kabisa dhidi ya Umar hali ya kuwa amelala. Anajiuliza yule kiongozi, ni wewe unayetusumbua Umar, umelala hivi? Akasema hakamta faadilta faaminta fanimta. Maneno manne mazito mno. Katazame katika tafsiri, katika vitabu vya sira vyote. Hakamta, ima kweli umehukumu, umekuwa ni kiongozi aliyehukumu. Faadilta, ima kweli umekuwa mwadilifu wa hali ya juu. Umar anakoroma jamani wakati huo. Faaminta, umepata amani. Fanimta, na ndo maana ukaweza kulala pahala kama hapa. Lau kama huna uadilifu usingejiamini kulala kama hapa. Saidina Umar anaamshwa, Anakutana na kiongozi mwenzie, wanakwenda kumaliza suala lao. Ndugu Waislamu, huyu ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Katika ukhalifa wake aliongoza Waislamu miaka 12. Ukaja mwaka wa njaa na ukame, Waislamu takriban walikuwa wanakaribia kufa kwa njaa. Akaapa kwamba hatokula chakula cha samli au asali, chochote chenye vitamini, chenye sukari hatokula mpaka Mwenyezi Mungu aondoe njaa hii juu ya Waislamu. Alionekana akifunga tumbo yake kwa kutumia kamba. Moja katika masiku yuko juu ya mimbar anatoa khutba, Waislamu walisikia mungurumo wa tumbo yake kutokana na njaa. Akasitisha khutba yake, akazungumza na tumbo lake, akamwambia qarqiri au la tuqarqiri falan tashba'i min falan tadhuqi at-ta'ama illa an yashba'a atfalu almuslimin. Nguruma au usungurume, na hakikisha hautoonja chakula mpaka watoto wa Kiislamu washibe. Huyu ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Ndugu Waislamu, tuingie katika point ya saba, awaliyatu Umar, vitu ambavyo amevianzisha Sayyidina Umar, alivyovibuni katika Uislamu Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Viko vingi mno, lakini nimependa kunukuu vitu kama 10. Jambo la kwanza, huwa awwalu man summiya bi amiri almu'minin. Kumbuka ya kwamba Umar ibn al-Khattab ndiyo kiongozi wa kwanza kupewa jina la Amirul Mu'minin. La kwanza. Athani, awwalu man kataba at-tarikha min al-hijra, ndiye mwanamume wa kwanza aliyeweka kumbukumbu za tarehe za Kiislamu. Siku anahama Bwana Mtume kutoka Makka kwenda Madina, aliyependekeza na akaweka tarehe ya Kiislamu hivi sasa ni 1428 katika mwezi wa kwanza wa Muharram. Saidina Umar ndio wa kwanza kuweka tarehe ya Kiislamu, ambapo upande wa tarehe za miladia hizi za 2007 wakati huo zilikuwa 620. 620 huku ya hijra inaanza tarehe 1. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu ndio wa kwanza kuanzisha. Ningependa kugusa jambo moja. Kumbukumbu za tarehe za Kiislamu duniani zinapatikana Makka na Madina, Jaziratul Arab, katika nchi ya Saudi Arabia. Wanaposema leo tarehe 13 ndiyo sahihi, kwa sababu wao ndio wenye kumbukumbu wa tarehe za Kiislamu na zimeanzishwa kule. Kwa hiyo hatuna budi ya kufata tarehe hizo ambazo zimewekwa na wao na zimeandaliwa na wao, na wao ndio wenye kumbukumbu hasa na tarehe za Kiislamu. Ndugu Waislamu, jambo la tatu, awwalu man ittakhadha baitul mal, awwalu man ittakhadha baitul mal, wa kwanza kuanzisha masala ya baitul mal ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Jambo la nne, awwalu man sanna qiyama Ramadhan, yeye ndiye sahaba wa kwanza aliyeifufua sunna ya salatu tarawihi katika mwezi wa Ramadhan. Mimi ninawashangaa baadhi ya watu wanaosema ya kwamba masahaba wa Mtume ndio wa kwanza kuanzisha bid'a, lakini nataka nimwambie ya kwamba ulimwengu unakubaliana ya kwamba hakuna wanafunzi waliokuwa watakatifu na wenye kumjua Mwenyezi Mungu na waliokuwa wacha Mungu ya dhati kama masahaba ya Mtume, na hawana uwezo wa kuleta bid'a katika dini, bali ni ufupi wa ilmu ya mtu anapopinga salatu tarawih akasema hiyo ni bid'a. Kumbuka ya kwamba salatu tarawih ni sunna alianzisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akapata kuswali siku tatu. Siku ya nne akajificha, akasema nilihofia ningeliendeleza Mwenyezi Mungu angelifaridhisha juu yenu salatu tarawih na ingekushindeni. Na Mtume akaswali mara siku tatu na akaacha, hakuswali tena. Lakini katika zama za Umar yeye ndio akaanzisha kitu kama hicho na akaweka rakaa 21, wala haina ubid'a wa aina yoyote. Kwa mujibu wa hadithi iliyo sahihi kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum bisunnati Wa sunnati al-khulafai ar-rashidina al-mahdiyina min ba'di tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajid, shikamaneni na sunna zangu mimi na sunna ya makhalifa wangu wanne. Katika hadithi nyingine Mtume anasema iqtadu billadhaini min ba'di Abu Bakaru wa Umar, wafuateni waigeni watu wawili baada yangu mimi, Abu Bakar na Umar. Vipi leo jambo ambalo Umar amelihuisha wewe utaliita na jambo la kibid'a? Ndugu Islam, Saidina Ali ibn Abi Talib inapofika mwezi wa Ramadhan akaona misikiti inapendeza kwa salatu tarawih, alikuwa akimwombea Umar dua, anasema nawwara Allahu qabra Umar kama nawwara almasajid, Mwenyezi Mungu ajaze nuru katika kaburi ya Sayyidina Umar kama alivyoweza kueneza nuru katika misikiti katika mwezi wa Ramadhan. Ndugu Waislamu, jambo la tano, awwalu man daraba fil khamri 80 jalda, wa kwanza aliyewaadhibu, aliyeleta adhabu ya mnywaji wa pombe mjaladi 80. Inasemekana Mtume alikuwa anawapiga mjaladi 40. Umar ibn Khattab alipoona watu wanafanya maskhara katika masala ya pombe akazidisha 40, akawa anawachapa mjaladi 80. Sita, awwalu man naha an bai'i ummahati al-awlad, kulikuwa na masala ya wajakazi, watu wananunuliwa na wanauzwa, lakini Saidina Umar akawapiga marufuku watu kumuuza mwanamke ambaye umepata kuzaa naye, kwani Qur'ani iliruhusu mjakazi pia kumwingilia. Pamoja na Qur'ani katika aya nyingi ikaelezea suala la utumwa na ujakazi, ipo siku itaondoka. Lakini katika wakati huo Umar akasema marufuku kumuuza mwanamke ambaye umezaa naye, kwani ni mke wako wa pili kama mke wako wa kwanza alivyokuwa mke wako. Ya saba, awwalu man ittakhadha diwan, ni mtu wa kwanza aliyeanzisha masala ya mafaili, kumbukumbu za kuhifadhi document katika mafaili. Hivi sasa duniani kote kuna vitu vinaitwa mafaili na kumbukumbu zinahifadhiwa. Wa kwanza kuanzisha swala hilo ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad, Umar ibn al-Khattab. Ndugu Waislam, swala la nane, awwalu man ittakhadha ad-durra, ni mtu wa kwanza kutembea na fimbo kwa ajili ya kuachia. Ni sahaba ambaye ukimwangalia kwa nyanja za ushujaa, yeye ndiye shujaa nambari 1. Ukimwangalia katika nyanja za Mungu, yeye ndiye mcha Mungu nambari 1. Ukimwangalia katika nyanja za huruma, hakuna mwenye huruma kama Sayyidina Umar. Ima jambo la tisa, awwalu man assa bil-layl, kiongozi wa kwanza ambaye amekunja usingizi na akaweka pembeni kuzunguka katika mji kujua watu wanasemaje kuhusiana na uongozi wake, kujua watu wana matatizo gani, wanalalamika vipi juu yake. Ni Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sikiliza tukio ambalo Umar alilishuhudia na akalisikia kwa sikio lake. Mmoja katika masiku alimsikia mwanamke mmoja, mwanamama, yuko ndani kwake usiku wa manane. Umar anazunguka katika shawari al-Madina, anataka kujua shida za watu. Akamsikia yule mama anatamka maneno mazito, anasema tatawalu hadha al-lailu waswadda jawanibuhu wa araqani idh la khalila ula'ibuhu fawallahi laula Allahu la rabba ghayrahu lazu'zi'a min hadha as-sariri jawanibuhu lakinna rabbi wal haya'u yakuffuni wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu. Yule mama analalamika, anasema tatawala hadha al-lailu, jamani, usiku huu umekuwa ni mrefu mno, waswadda jawanibuhu, na kiza kimekuwa ni kinene, wa araqani, baya zaidi nimekosa usingizi katika usiku wa leo. Kwa nini? Idh la khalila ulaibuhu, kwa sababu sina kipenzi cha kucheza naye katika usiku kama huwa leo. Fawallahi, basi ninaapa, Laula Allahu, lau asingekuwa Mwenyezi Mungu, la rabba ghairahu, hakuna mola isipokuwa yeye, la zu'zi'a min hadha sariri jawanibuhu, ningelihakikisha hichi kitanda kingetingisika sana. Jamani, kwa yule ambaye anaelewa masala ya majazi ashaelewa huyu mama anakusudia nini. Lakini akasema lakini rabbi, lakini namhofia Mola wangu, walhayau yakufuni, na haya ndiyo inanizuia kufanya vitu kama hivyo. Jambo la tatu, wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu, ninamkirimu mume wangu, haiwezekani mtu akaja kupanda katika kipando chake. Mwana anasikitika, mume wake amesafiri, amekaa muda mrefu na yeye sasa ana hamu na kipenzi wa kucheza naye. Usiku umekuwa mrefu, kiza kimekuwa kinene, analalamika, anasema lau asingekuwa Mwenyezi Mungu na haya, basi kitanda kingecheza sana usiku wa leo, lakini namuogopa Mola wangu na haya inanizuia, na vile vile sipo tayari mtu yoyote aje apande katika kipando cha mume wangu. Nini alichofanya Umar ibn al-Khattab? أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Ndugu Waislam, Sayyidina Umar ilibidi amuulize yule mama nini tatizo lake. Yule mama anamwelezea, anamwambia mume wake amesafiri ni muda mrefu. Angalia sheria aliyoweka Umar. Kwanza kaenda kwa mtoto wake Hafsa, mke wa Mtume Muhammad, akamuuliza, mwanamke ana uwezo wa kukaa muda, ana uwezo wa kuvumilia muda gani kukaa mbali na mume wake? Akasema miezi kama 4. Ikipita hali inakuwa sio shwari, hali inachafuka. Umar akaweka kaida, akaweka sheria inayosema marufuku mwanaume yeyote kuwa mbali na mke wake zaidi ya miezi 6, vinginevyo safari yoyote amchukue. Angalia kiongozi kama huyu aliyekuwa anashughulia masala mazito kama haya. Na hichi ni kisa ambacho kimethibiti kabisa, katazame katika vitabu vya sira. Ndugu Waislam, huyu ni Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wardah, ni mwanaume wa kwanza, kiongozi wa kwanza aliyekuwa anazunguka katika majumba ya watu usiku wa manane kutaka kujua nini matatizo ya watu. Ima jambo la 10, awalu man istaqadha alqudah, ndiye kiongozi wa kwanza aliyeweka mtu anayeitwa kadhi mwenye kuhukumu masala ya Waislamu. Ima jambo la 11, awalu man masara al-amsar, Sayyidina Umar ndiye mtu wa kwanza aliyegawanya nchi kwa wilaya na kwa vijiji na vitongoji mpaka mikoa. Mpaka hivi sasa kuna utaratibu kama huo duniani uliokuwa mzuri. Hawa wote wamechukua na wamemwiga Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wardah. Ndugu Waislam, naomba nimalizie khutba yangu kwa pointi ya mwisho kabisa, pointi ya 8, nayo mautu Sayyidina Umar, kifo cha Sayyidina Umar. Dr. Aidh al-Qarni anasema siku zote watu wazito, watu watukufu, siku zote huwa wanauawa kama alivyouawa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wardah. Kaifa kana mautuhu, vipi ilikuwa mauti wake? Wa aina qutila, na wapi alipata kuuawa? Wa man alladhi qatalahu, na nani ambaye amemua? Wa fi ayi makanin qutil, sehemu gani aliuawa? Wa ayu zaman, kipindi gani Sayyidina Umar alifariki na alipata kuuawa? Wa qabla an ujiba an hadhihi al-as'ila, na kabla ya kujibu maswali haya, isma'u ma'iya, basi kuweni makini pamoja na mimi, kauli ya Sa'id ibn al-Musayyib katika matabiina walio wakubwa kabisa, anapokea kutoka kwa Imamu Malik. Katazame katika kitabu cha Imamu Malik Al-Muwatta, mjaladi wa pili, ukurasa 828, nambari ya 10. Sa'id ibn al-Musayyib anasema Umar ibn Khattab mwaka wake wa mwisho kwenda hija, alipofika katika viwanja vitakatifu vya Arafat, sababu ya kifo chake, alinyanyua mikono miwili mbinguni akasema, Allahumma kaburat sinni, ewe Mwenyezi Mungu, umri wangu sasa umeshakuwa mkubwa. Wa dha'ufat quwwati, nguvu zangu sasa zimeshaondoka, nimeshakuwa dhaifu, sio Umar yule. Wantasharat ra'iyati, raia wangu wamekuwa wengi mno.
Faqbidhni ilaika ghaira mudayyi'in wala mufarrat, basi nakuomba unichukue haraka kuja kwako pasi na kuleta fitna katika ulimwengu huu. Ndugu Waislamu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipofika Aljamarat, sehemu ya kurusha mawe Mina, kwa wale ambao wamepata bahati ya kwenda hija wanafahamu, wakati anarusha mawe na yeye mmoja katika mahujaji alirusha jiwe bahati mbaya akikusudia ile sehemu, akampiga Umar katika kichwa chake, fashajja, ikapasuka, fakharaja minhu dam, damu ikamtoka. Nini alichosema Umar bin Khattab? Kasema hadha huwa qatli, bila ya shaka kifo changu kimekaribia na kifo changu kitatokana na kuuawa. Ndugu Waislamu, aliporudi Madina katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto wake Hafsa mke wa Mtume Muhammad amemsikia akiomba dua, anasema Allahumma urzuqni shahadata fi sabilika waj'al mauti fi baladi rasulika, ewe Mwenyezi Mungu nijalie nife kifo cha shahidi na jaalia umauti wangu uwe katika mji huu mtukufu wa Mtume Muhammad. Katazame katika kitabu cha Mukhtasari wa Sahihi Muslim, Mtume anasema man istataa an yamuta fil madinati falyaf'al, anayeweza kuishi katika mji wa Madina mpaka kifo kikamfikia na afanye hivyo. Kwa nini? Fa inni shahidun wa shafi'un liman mata fiha, hakika yangu mimi nitakuwa shahidi na shafii juu ya yule atakayekufa katika mji wa Madina. Umar anaomba afe shahidi. Umar anaomba azikwe katika mji wa Mtume Muhammad. Mtoto wake Hafsa akamwambia, ya abatah, mautun fi sabilillah wa qatlun fi madinati rasulillah, mambo haya mawili mazito uliyoomba yanawezekana kweli? Kuuawa, kuwa shahidi, uzikwe katika mji wa Mtume? Sidhani kitu kama hicho. Nini alichomjibu Umar? Akamwambia, sa'altu rabbi wa arju an yulabbi li rabbi ma sa'altu, nimemwomba Mola wangu hilo na natarajia Mola wangu kupokea dua hiyo. Ndugu Waislamu, Sayyidina Umar bin Khattab aliporudi Madina, faraa fil manami dikan, akaota ndoto jogoo amemfuata, fanaqarahu naqrataini au thalath, akamgonga kichwani mara mbili au mara tatu. Alipoamka asubuhi yake akawafuata mabingwa wa kutafsiri ndoto akina Ibn Abbas na kadhalika, akawahadithia, wakamwambia innaka satuqtalu ma'a rajulin min al-ajam, kukugonga kwa jogoo tafsiri yake utakufa hivi karibuni na utauawa na mtu asiyekuwa Mwarabu. Umar akasema Allahul musta'an, Mwenyezi Mungu ndiyo kutakwa msaada juu ya hilo. Ndugu Waislamu, Saidina Umar alipotafsiriwa hiyo ndoto akapanda juu ya mimbar akatoa khutba iliyokuwa adhim, iliyotikisa nyoyo za Waislamu, iliyoliza na kutoa machozi ya Waislamu. Kisha akawaambia hamtoniona baada ya mwaka huu. Akatoa usia ya kwamba nitakapokufa sitomteua mtu atakayekuwa khalifa wa Waislamu, isipokuwa ninakuhusieni shikamaneni na masahaba sita ambao wanaitwa ashabu shura, ambao Mtume amekufa akiwa radhi nao: Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn Awam, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas na Talha ibn Ubaidillah. Ni katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Hawa sita ndio wakae kikao wamteue nani atakayekuwa kiongozi wa Waislamu. Ndugu Waislamu, kifo cha Saidina Umar kilikuwa siku ya Jumapili alfajiri katika salatu alfajri. Kama imamu wa Waislamu alipofunga swala yake akasoma suratul Fatiha, falamma intaha min surati al-Fatiha, alipomaliza kusoma suratul Fatiha faqara surata Yusuf, akasoma surati Yusuf. Wakana yuhibbu an yaqra'aha, na alikuwa akiipenda mno sura hii kuisoma katika salatul fajri. Alipofika katika aya inayosema wabiyadhat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim, Mwenyezi Mungu anaelezea Nabii Yaqub alilia miaka 40 kutokana na kupotea kwa mtoto wake Yusuf mbele ya macho yake.
Kile kilio cha Nabii Yaqub miaka 40 kimesababisha Yaqub kukosa macho akawa kipofu. Umar alipofika katika kipengele hichi, fabaka, alilia katika swala yake. Wabaka almuslimuna ajma'una fil masjid, Waislamu wote wakawa wanalia katika msikiti ndani ya swala yao. Kisha fakabbar, akasema Allahu akbar, bimaana anakwenda kurukuu. Alipokuwa katika rukui akatokea khabithi moja, mujrimu mkubwa anaitwa Abu Lu'lu'a al-Majusi, akachukua kisu chenye sumu akamchoma khalifa wa Mtume Muhammad mara 6. Saidina Umar akadondoka. Cha ajabu, waliojua tukio hilo ni wachache kabisa katika safu ya kwanza, isipokuwa wengi wamekuja kugundua baada ya qiraa ya Umar kupotea, aliyeshika nafasi ya Umar ni Abdurrahman ibn Auf. Tazama hao watu walivyokuwa ni watukufu. Maulama waliulizwa, nini tofauti ya masahaba wa Mtume na sisi? Tofauti yetu iko wapi? Wao walikuwa ni wanadamu kama sisi, vipi wameweza kufikia daraja waliofikia? Maulama wakasema alfarqu bainana wa bainahum shibra, tofauti iliyopo baina yetu na baina yao ni shibri moja. Kiarabu ni hatua moja. Kwa wale ambao wako ndani ya msikiti wanaona ishara ninayoonyesha, shibri moja. Hii ndio tofauti sisi na wao. Kisha wakachukua mkono wakaweka kifuani namna hii, kwa wale wanaoniangalia, shibri moja. Wakasema wao walikuwa wanaishi duniani kwa kujaza humu imani, sisi tunaishi hapa duniani kwa kujaza hapa tumboni, halali haramu twende tu. Hiyo ndio tofauti iliyokuwepo baina yetu na baina ya masahaba wa Mtume. Ndugu Waislam, leo hii imamu hajachomwe hapa, bila ya shaka hakuna atakayebaki msikitini, mtaondoka wote bila tena viatu mtasahau vile vile. Lakini masahaba walikuwa mbele. Abdurrahman ibn Auf katangulia, anamalizia salatu alfajri. Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu alipochomwa akasema, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Akadondoka amezimia. Abdurrahman ibn Auf alipokuwa anaswalisha yeye, baadhi ya watu akasema hii ni sauti ya Abdurrahman ibn Auf, kipi kilichomkuta khalifa wetu? Baada ya kumaliza swala, Waislamu wote wanakuja mihrabuni kumwangalia Saidina Umar, tayari ameshazimia, amepoteza fahamu, kilio kinaanza. Nani aliyemdhuru mwadilifu wetu, kipenzi chetu, khalifa wa Mtume Muhammad? Anabebwa, anapelekwa nyumbani kwake, anapata fahamu. Mnajua swali la kwanza aliyouliza? Je, Waislamu wamemalizia salatu alfajri? Swali la kwanza anauliza ni hilo, anaambiwa naam, wameswali salatu alfajri. Akauliza, hal sallaitu ana, hal akmaltu salata, na mimi je nimejaaliwa kumalizia swala yangu? Akaambiwa hapana. Akasema Allahul musta'an. Swali la tatu anauliza, man ta'anani, nani aliyenichoma? Man qatalani, nani aliyetaka kuniua? Nini alichoambiwa? Abu Lu'lu'a al-Majusi. Abu Lu'lu'a al-Majusi huyu ndiye aliyekuchoma. Nini alichofanya Umar? Kasema alhamdulillahi alladhi ja'ala qatli ala yadi rajulin lam yasjud lillahi sajdatan wahida. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejaalia kifo changu kikawa sababu imetokana na mtu ambaye hajapata kumsujudia Mwenyezi Mungu hata mara moja. Ndugu Waislamu, hapo ndipo akagundua kwamba kichwa chake kiko juu ya mto. Akasema, toeni mto juu ya kichwa changu, wekeni kichwa changu juu ya mchanga, la'alla Allah an yarhamani, huenda Mwenyezi Mungu akaniona ninavyodhalilika, kichwa changu kipo juu ya mchanga, ninasumbuliwa na sakaratul maut, Mwenyezi Mungu akanihurumia. Kabla hajaondoka, masahaba na wao hawajaondoka, anasema niiteni watoto wa Kiislamu. Watoto wa Kiislamu wote wanaingia. Faqabbalahum wahidan wahida, akawa anawabusu mmoja hadi mwingine, akawa anawapakaza, anawashika vichwa vyao huku ishara ya kuonyesha mapenzi na huruma. Kisha akasema waje mashababu wa Kiislamu. Wakaja mashababu wa Kiislamu, akawasalimia, Akawahusia Allah Allah fi salah, jamani sala swala, jamani swala, anawaambia. Kisha akamwona kijana mmoja amevaa nguo ndefu, akamwambia ya ibn akhi taala, ewe mtoto wa ndugu yangu, hebu njoo. Yule shaba akasogea, akamwambia irfa izaraka, nyanyua nguo yako, nguo ndefu sana haitakiwi. Baadhi ya masahaba wanasema subhanallah, Amirul Mu'minin anaamrisha mema na kukataza mabaya akiwa katika sakaratil maut. Yule kijana akaangusha kilio akatoka. Kisha akasema waje masahaba wakubwa. Akaingia Ali ibn Abi Talib, akaingia Ibn Abbas. Sayyidina Ali alilia kwa uchungu kumwona Umar anawaacha. Baadhi ya masahaba wanasema dhananna anna alqiyamata qad qamat yawma qutila Umar, tulidhania kiyama imesimama siku ambayo ameuawa Sayyidina Umar. Ndugu Waislam, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah alitamka maneno mazito, maneno makubwa kabisa kwa kumwambia Umar kabla hajakata roho. Akamwambia, ya Aba Hafsin, latalama sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu ji'tu ana wa Abu Bakar wa Umar wa kharajtu ana wa Abu Bakar wa Umar wa dhahabtu ana wa Abu Bakar wa Umar fa as'alu Allah an yahshuraka ma'a sahibaika. Ewe Abu Hafs, Umar bin Khattab, walikuwa wanaitana kwa nickname zao, kwa kunia zao, kama nilivyotangulia kusema katika khutba yangu ya kwanza, nickname ya Saidina Umar. Ndugu Waislamu, akamwambia Saidina Umar, usiwe na hofu, wallahi ninakuonea wivu. Nakumbuka mara nyingi kauli ya Mtume anapokuwa anatoa darsa, anasema nilikuwa mimi na Abubakar na Umar, tulikuja mimi na Abubakar na Umar, tulitoka mimi na Abubakar na Umar, tulishuhudia mimi na Abubakar na Umar. Hii peke yake sifa tosha kwako. Mtume alikuwa akikutaja mara nyingi, na ulikuwa safari yoyote ya Mtume uko pamoja naye. Hii inakutosha. Ninamwomba Mwenyezi Mungu akufufue pamoja na masahiba zako hawa wawili. Sema Umar akalia akasema, arju kafafan la liya wala alayya, natamani niondoke nikiwa mtupu, hakuna anayenidai kesi na mimi hakuna ninayemdai. Bali alionekana kabla ya kuchomwa kwake kisu, alionekana akiwaita watu wote, akawaambia jamani, huu ndio mwaka wangu wa mwisho, yeyote niliyomdhulumu sina uwezo wa kumrudishia dhulma yake, sina pesa mimi, navua nguo yangu, mwili wangu ni haki yake, au pige anavyotaka yeye. Masahaba wakalia kilio kizito kabisa. Huyu ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Baada ya hapo akawauliza Waislamu, nitakapokufa mtanizika wapi? Akaambiwa baina ya Abu Bakar na Mtume kuna nafasi. Akasema hapana, nafasi ile ni ya Aisha, kwani hawa wote wamezikwa katika chumba cha Aisha. Nendeni mkamwambie Aisha, Umar anaomba baada ya kufa kwake azikwe hapo, wala msimwambie Amirul Mu'minin, mimi leo si Amirul Mu'minin. Akalia, akalia, akasema ya man la yazulu mulkuhu irham man zala mulkuhu, ewe ambaye ufalme wake hauondoki kabisa, mhurumie huyu ambaye ufalme wake ushaondoka. Anajikusudia yeye alikuwa rais wa dunia miaka 12 na miezi 6. Anasema Mwenyezi Mungu, nilitesa miaka 12 na miezi 6, mfalme nilikuwa wa dunia, leo ninaondoka, nihurumie ewe yule ambaye haondoki wala hafilisiki. Aisha alipoambiwa akasema, laqad hayyatu almakana li nafsi, wallahi hiyo sehemu iliyobaki nilipendelea nizikwe mimi itakapofika ahadi yangu, niwe katikati ya mume wangu mtume wa Mwenyezi Mungu na baina ya baba yangu Abu Bakar as-Siddiq, lakini nitamtukuza na kumboresha Umar bin Khattab kuliko mimi, niko tayari mzikeni Umar katika nafasi hiyo. Akamwita mtoto wake Abdullah ibn Umar akamwambia, nitakapokufa mrudie tena Aisha, huenda kanipa hii sehemu nilipokuwa hai kwa kunionea haya, labda nitakapokufa anaweza akabadilika. Tazama wanafunzi wa Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi jinsi walivyokuwa. Ndugu Waislam, inamaliza khutba yangu hii kwa kukupeni maneno mazito kabisa yaliyosemwa na mmoja katika mashairi wa Kiislam, Ibrahim. Anamsifu Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, anasema ya rafi'an Ya rafi'an rayat ash-shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan min muhibbiha. Ra'yu al-ja'ati la tashqa al-biladu raghma al-khilafi wa ra'yu al-fardi yushqiha. إن جاع في شدة قوم شركتهم في الجوع أو تنجلي عنهم غواشيها. جوع الخليفة والدنيا بقبضته في الزهد منزلة سبحان موليها. فمن يباري أبا حفص وسيرته أو من يحاول للفاروق تشبيها. يوم اشتهت زوجه الحلوى فقال لها من أين لي ثمن الحلوى فأشريها، ما زاد عن قوتنا فالمسلمون به أولى، فقومي لبيت المال رديها. كذاك كانت أخلاقه وما عهدت بعد النبوة أخلاق تحاكيها. قد كنت أعدى أعاديها فصرت لها بفضل ربك حصنا من أعاديها. Ndugu Islam, anamsifu Saidina Umar kwa kuchukua zile pointi zilizokuwa muhimu. Anasema, ewe aliyeinyanyua bendera ya Uislamu, ninamwomba Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kazi hii uliyoifanya. Bila ya shaka Uislamu ulipata nguvu kwa kusilimu Saidina Umar, na hivi ndivyo wanavyotuambia maulama wa sira katika vitabu vyao. Anasema, in jaa qaumun fi shiddatin, watu wakikumbwa na janga la njaa, shariktahum fil ju'i, basi umeonekana mara nyingi na wewe unashirikiana nao kupata matatizo ya njaa. Au tanjali anhum ghawashiha, au unawaondelea matatizo ya njaa. Juu al-khalifati, alipata kuonekana khalifa wa Mtume Muhammad Umar masiku kadhaa akifunga tumbo lake akiwa na njaa, amebadilika, macho yameingia ndani, ana mistari miwili meusi, kama alivyothibitisha hilo Ibn Kathir kwa shida na kwa kulia kwake muda mrefu. Anasema cha ajabu, juu al-khalifati wad-dunya biqabdatihi, dunia yote ilikuwa mikononi mwake, lakini alikuwa akishinda na njaa. Fi zuhdi manzilatun subhana muliha, kama kuna daraja ya mwisho kabisa ya kuipa dunia mgongo, hiyo ndiyo daraja ya mwisho. Faman yubari aba Hafsin, nani yupo tayari kushindana na baba wa Hafsin Umar? Au man yuhawilu lilfaruqi tashbiha, nani anaweza akahawil juu chini akaweza angalau akajifananisha na Umar tabia moja au mbili. Yauma ishtahat zawjuhu alhalwa, kumbukeni siku ambaye mke wake akatamani halwa. Faqala laha, akamwambia, min aina li thamanu alhalwa faashriha, mimi Umar toka lini nimeweza kumiliki thamani ya kwenda kununua? Mazada an qutina, chochote kitakachozidi katika bajeti ya siku hii ya leo, falmuslimuna bihi aula, basi waislamu ndo wa kwanza wana haki ya kuitumia. Faqumi libaiti lmali ruddiha, kadhaka kanat akhlaquhu fama ahidat ba'da an-nubuwati akhlaqun tuhakiha, qad kunta a'da a'adiha, hakuna adui nambari 1 duniani juu ya Uislamu kama Saidina Umar kabla hajawa Muislam, lakini hakuna aliyekuwa mlinzi wa kwanza juu ya Uislamu baada ya kusilimu kwake kama Saidina Umar. Ndugu Waislam, mke wake alikuwa anaitwa Ummu Kulthum, mtoto wa Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Nasaha zangu kwa wale ambao wanamtukana Umar ibn Khattab, napenda kukwambieni ya kwamba jumhurul ulamai wamekubaliana na kuwafikiana ya kwamba yeyote atakayewatukana masahaba wa Mtume ametoka katika Uislamu. Lau kama Umar angelikuwa hana maana, Mtume asingemoa mtoto wake Hafsa. Lau kama Umar angekuwa kama mnavyodai Ali ibn Abi Talib, ambaye ndiye baadhi yao kama mtume wao, basi Ali ibn Abi Talib asingemwozesha mtoto wake Umar Ummu Kulthum. Ndugu Waislam, amezikwa siku ya Jumapili akiwa ana umri wa miaka 63 kama alivyokufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kukwambieni Mtume amekufa akiwa na miaka 63, Abu Bakar amekufa akiwa na miaka 63, na Umar amekufa akiwa na miaka 63, na wote wamezikwa pamoja, na insha Allah watafufuliwa pamoja. Namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu katika siku hii tukufu, mimi pamoja na nyinyi atufufue pamoja na watukufu hawa watatu. Ndugu Waislam, fatashabbahu in lam takunu mithlahum.
Jaribuni kujifananisha na watu kama hawa, ikiwa mmeshindwa kuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika siku zote kujifananisha na mtu mwema kufaulu kuliko kuwa kunatosha kabisa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'tina wa la tahrimna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma athirna wa la tu'thir alayna. اللهم يسر لنا كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا.